Poa, inakuwaje mwanangu?
Poa vipi?
Kama kawaida, Fresh.
Kama kawaida. Fresh.
Unaitwa nani hapo mwanangu?
Naitwa Young Boy Melo Boy Melo Amelazo hapo ubaya msimu.
Au sio?
Yeah.
Unyama hivi unajishughulisha na nini mwanangu?
Sasa hivi najishughulisha na kazi ya bodaboda.
Au sio?
Yeah.
Sasa bwana, mimi nina swali langu hapa, si ndio?
Ndio.
Swali lipo hivi. Hivi wewe katika harakati zako hivi, si ndio, za maisha, ulishawahi kuongwa hela alafu wewe pia ukaonga? Yani uliongwa hela na mtoto wa kike alafu wewe pia ukaonga yani?
Ah, yani hiyo kusema kweli bahati kama hiyo sijawahi kukutana naye.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Hivi kwa mfano ikitokea sasa, vipi tutaonga au itakuwaje?
Ah, kama ikija kutokea inawezekana unaonga tu.
Au sio?
Eh, unaonga tu bali.
Hela umeongwa na wewe unaonga.
Eh, unaonga.
Au sio?
Eh.
Haipingwi. Sasa hapa bwana, nipo na blaza mwingine, nataka nijue naye pia. Swali ni hili hili. Blaza, anakuwaje?
Ah, niambie.
Fresh kabisa.
Ah, kama kawaida.
Naona tumepoa.
Ah, sana kinyama.
Au sio?
Eh, uhakika.
Swali bwana ni lile lile. Kwa wewe, yani kwa wewe mtazamo wako iko vipi?
Ah, kwenye swala la kuonga mapenzi bwana yanatofautiana. Kwa sababu mimi naamini kuonga inategemeana na msukumo, especially kwenye swala la mapenzi. The way unavyokutana na mtu ambaye kweli umemridhia moyoni, ndipo jambo la kuonga kidogo linakupushi. Unaweza kukutana tu from nowhere, umekutana mtaani ile kidogo, yani inakuwa ile ngumu, nani imetoa 2,000 imepita hivi. Ila sasa kama unamfanya yule mtu permanent na unajua kabisa kwenye shida na raha, kwa sababu swala la kuonga haijalishi pande moja pande mbili, ina maana hata mwanamke kama kweli ameamua kuwa na wewe anaweza akakutoa nini. Ehe, ila sasa ninachoamini kwa mwanamke kwamba wewe unamuonga yeye, kumbe swala la kuonga sio lazima iwe mwanaume kumpa mwanamke, hata mwanamke unampa mwanaume, maisha yanaenda, kwa sababu kuna mwanamke mwingine hata kama ukimuelezea shida zako especially anakuelewa, unaona huyu mimi nina shida hivi, unaona anakuelewa na anaweza akakupa. Ila sasa wanawake wengi wakikaa kwenye vikundi unasikia "Ah, mimi siwezi nikamuonga mwanaume, sinaonekana mimi boya sijui nini." Hamna, mapenzi yako hivyo. Kwa hiyo swala la kuonga, yani kama mimi binafsi yangu nadhani nishawahi kupitia kwenye maisha ya mapenzi, swala kama hilo lipo, ila inategemea jinsi gani kwamba wawili mna share love, yani true love. Kwa hiyo kunakuwa na push fulani kwenye kuonga.
Au sio?
Yeah.
E bwana, na imani ushajifunza kitu hapa. Sasa hapa bwana hatujaisha au vipi? Nipo na wanangu hapo wengine hapa. Au vipi mwanangu? Fresh kama kaa bwana, ili issue hii issue kwako wewe, si ndio?
Shwari vipi? Kama kawaida.
Hivyo unaichukuliaje labda kwa mtazamo wako wewe?
Ah, swala la kuongwa, nishawahi kuongwa na mwanamke na mimi nikaonga.
Kabisa, au sio?
Kabisa. Ndio.
Ilikuwaje hiyo?
Sasa mbona unanipa mitihani?
Hamna, yani ilikuwaje kwamba yani wewe uliomba au alikuwa yani alikupa tu au ilikuwaje?
Hapana, niliongwa tu kitu kidogo tu. Kuna jezi ambaye niliongwa na mimi nikampatia demu mwingine.
Ndio. Kabisa, au sio?
Kabisa. Ndio.
Da, fresh.
Baridi.
Eh bwana, hapa bwana nipo na blaza mwingine pia. Blaza, inakuwaje mwanangu?
Kama kawamisha.
Fresh kabisa, au sio?
Uhakika. Kama
Kwako wewe mwanangu, hii issue unaichukuliaje?
Kwa kweli mimi nikwambie tu kitu rafiki yangu. Unaelewa? Mimi haijawahi kunitokea kitu kama hiko, ila mimi ndo nimekifanya kitu kama hiko. Ila kwa mwenzangu ambaye nimekifanya kitu kama hiko, yeye hajawahi kukifanya kitu kama hiko. Kwa hiyo hapo mimi naona kama nikuuliza wewe swali, je, hapo mimi nimependa au yeye ndo mimi ndo nimempenda?
Ngoja tutawaachia watu wajibu kwenye comment.
Ah, kweli.
Au vipi? Hivyo ulijisikiaje labda na uligundua vipi kama wewe ndio umeonga alafu yeye akaenda kuonga kwa mtu mwingine? Ilikuwa ni hela au ni nini mpaka ukagundua?
Ilikuwa ni hela.
Uligunduaje?
Niligundua ni kitu kimoja. Kuna siku ambayo nilikuwa natoka home mimi naingia kwao. Nikamkuta demu yupo na mshikaji. Alafu mshikaji yuko serious na kitu ambacho anakifanya. Umeelewa? Mimi nifika pale vipi poa mzima mzima kama kaa kama kaa. Piga stori za kawaida, si unajua mwanamke yote ambaye ukimfumania kwa mwanaume akajua kwamba huyu ni mtu wangu na huyu mtu wangu, kuna vitu fulani anakuwa anajihisi. Umeelewa? Eh. Sasa vitu vile ambavyo alikuwa anajihisi alijua kwamba hapa mimi nishaharibu. Ila mimi nilishajua kwamba yule demu anahisi vitu fulani kwamba pale ameharibu, ila mimi nikaamua nipotezee kwa vile vitu ambavyo viko pale. Umeelewa? Mimi nikakausha. Ila siku ya pili yule demu akanifuata akanielekeza hivi hivi. Mara ile mchumba mtu fulani, mara hivi akaenda, ila mimi nikajua tu kwamba moja kwa moja kwamba yule mtu wake, kwa sababu sehemu ambayo nimemkuta ni nyeti. Umeelewa? Eh, kabisa.
Kwa hiyo vipi, mapenzi yaliendelea au ndio yakaisha?
Kwangu alikata. Natokea siku hiyo nikaanza kujifunza kwamba vitu kama hivyo siwezi nikavifanya tena, havitakuja kutokea.
Au sio? Da, sawa.
Kinyonge sana.
Eh bwana, na imani hapa umejifunza kitu kingine kabisa kipya kabisa. Asante sana.